Okay.
Woo!
All right.
Love to see it.
Yes, ma'am.
Naam.
Loud and clear kutokea kwenye studio za Millard Ayo hapa Palm Village Mikocheni. Hizi ni jioni zetu Millard Ayo, jioni zetu Frida Amani. Na hapa ni Mjengoni Clouds FM, mawingu yanakufikia popote ulipo.
Mm-hmm.
Habari zenu Dodoma pia 104.4 pamoja na Shy Town na Kahama 87.5. Hii ni mida ya page namba 2, pepa namba 2.
Oh yeah.
Azania Coconut, utamu wa pishi lako.
Sasa ni muda wa page namba 2 kwenye Amplifier. Ziko habari za kufurahisha, lakini ziko habari za kusikitisha.
Mm.
Tena huyu mtu alikuwa yuko anaenda zake kazini katika kazi yake, lakini ghafla akafariki. Huyu ni miongoni mwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwenye mkoa wake, na alikuwa anakwenda kwenye kikao cha kuchuja wagombea hawa ambao juzi kati wamechukua fomu za kutosha za ubunge na udiwani.
Do.
So taarifa inasema katibu wa CCM amefariki ghafla akijiandaa kwenda kwenye kikao cha kamati cha kuchuja wagombea. Katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Mbozi mkoani Songwe, Julius Mbwiga amefariki ghafla akiwa nje ya mlango wa nyumba yake katika eneo la Vwawa akiwa anajiandaa kwenda kwenye kikao cha kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM ya wilaya kwa ajili ya mchakato wa kuchuja watiania wa nafasi za ubunge. Kwa mujibu wa serikali ya wilaya ya Mbozi na ndugu wa marehemu, mwili wa Mbwiga ulikutwa mlangoni kwake akiwa amevalia mavazi yake ya chama tayari kabisa kwenda kwenye kikao.
Do.
Kifo chake kilikuwa cha ghafla kama ilivyosikika, lakini mimi pamoja na kupokea kifo hiki cha masikitiko, nasema kwamba mwanajeshi kufia katika uwanja wa mapambano kwetu tunasema ni ushindi kwa wale tunaobaki. Jana yake amekaa kikao cha mwisho kwa ajili ya maandalizi ya kikao cha uchujaji wa majina matatu yatakayorudi kwenda kupigiwa kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Kusema kweli alikuwa anasumbuliwa, lakini kwa kipindi ambacho ugonjwa kifo kimemkuta au mauti unamkuta, alikuwa ameimarika. Sasa hiyo mingine ni mipango ya Mungu ambayo wanadamu hatuwezi kuingilia. Kwa hiyo nitamkumbuka kwa mengi, lakini moja kubwa ni uchapakazi wake hodari.
Mbwiga alikuwa ni mtu wa watu, mtendakazi, sio mbaguzi. Alileta uongozi shirikishi ndani ya wilaya ya Mbozi.
Kwa hiyo sisi kama serikali ya wilaya kweli tumepokea kwa masikitiko makubwa msiba huu. Ni pengo kubwa kwa serikali, lakini kwa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbozi. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Mbozi, kwa kweli tunatoa salamu za rambirambi kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki wote ambao wameguswa na msiba huu wa kuondokewa na mpendwa wetu huyu mzee wetu Mzee Mbwiga.
Mm.
Pumzika kwa amani mzee Mbwiga.